Kufuatia kukamatwa kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Victoria mkoani Mwanza, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amekanusha kuhusika kukamatwa kwa wanachama hao pamoja na viongozi wao. Katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda Victoria akaelezea namna ambavyo jeshi la polisi lilivyowakamata huku akionyeshwa kutosikilizwa mara baada ya kukamatwa. Nao baadhi ya viongozi pamoja na waliopigwa na jeshi la polisi wameonyeshwa kutoridhishwa na tukio lililotokea katika kituo cha polisi na kumwomba mkuu wa mkoa atoe ufafanuzi juu ya maadili ya jeshi la polisi.
Hakuna sababu yote ya serikali wala mkuu wa mkoa kumzuia mwananchi yoyote, mkiwemo nyie viongozi wa Chadema, kuja kwenye ofisi zenu, ofisi za umma, ofisi ambazo sisi tumewekwa ili kuwahudumieni nyinyi na makundi mengine yoyote yale. Lakini swala la kuimarisha usalama katika muktadha wa aina hii ni swala la wajibu wa jeshi la polisi. Lakini pia siwezi sasa kusemea kwa kina kuhusu polisi. Kuna baadhi wamepigwa, kuna baadhi walichukuliwa. Mimi nimeongea na RPC na nikamwambia Chadema wana ahadi na mimi na hawatakiwi kuzuiliwa, na hatakiwi mwana Chadema yoyote kukamatwa anapokuja kumuona mkuu wa mkoa. Na ndio maana nikamwambia kama kuna Chadema yuko polisi, wewe kazi yako kumwelekeza ofisi ya mkuu wa mkoa ilipo ni wapi, na RPC amewaelekeza na mmekuja hapa, na ninaamini hakuna mwanachadema yote aliyewekwa ndani. Kama ilitokea wakati huo polisi wanawahoji, wanao wajibu wa kuwahoji ili kujua usalama na kujua kinachoendelea, lakini hawana haki ya kuwapiga kwa sababu hamkuwa na silaha yoyote na wala hatuna ugomvi. Chadema wana ugomvi gani na serikali? Chadema wana ugomvi gani na polisi? Chadema wanauliza, wanafuatilia tukio la kijana, na sisi majibu tutawapa. Mkija leo tutawapa, hata mkisema bana baada ya wiki moja tunataka tuje tena au kesho, lakini itategemea na tukio hili limefikia hatua gani. Lakini kwa hiyo yako mambo ambayo siwezi kuyasema hadharani. Nikiyasema hadharani maana yake yanaathiri pia uchunguzi unaofanya nini, unaoendelea. Kwa hiyo ndio maana hata mlipo viongozi waliponiambia viongozi na wanachama wanakuja kujua hatima yako mambo naweza kuzungumza katika capacity ya viongozi wao kama viongozi wayafahamu, lakini yako mambo ambayo siwezi kuyazungumza kwa viongozi na wanachama kwa sababu leo ndio maana hawa wanahabari wote hawa sijui wametokea wapi, na mimi nikasema waacheni waje, na yoyote yote yanayosemwa katika ukumbi huu yaacheni tu, kwa sababu mimi sioni kwamba kuna mgogoro wote hapa. Ndio maana hata hatukuwazuia wanahabari, kwa sababu pia tungewazuia wanahabari wangesema kuna jambo tunalolificha, si tunaficha kitu gani hapa? Lakini hatuwezi kuexpose uchunguzi unaoendelea chini ya jeshi la polisi, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunahatarisha hata huo uchunguzi wenyewe. Kwa mfano, anasema binti aitwaye Pendo kwa
Ulinzi kwa maana ya jeshi la polisi. Tukawaeleza, tulikuwa watu kama 10 nadhani kipindi hicho. Tukawaeleza kwamba tuna appointment na mkuu wa mkoa, na nikawaonesha mpaka na message ambazo tulichati, na tukasema hatuna ubaya wowote. Wakasema amesema hana taarifa ya ujio wenu. Nikamwambia hii ofisi ya umma unapokwenda hata tusingeomba appointment kabisa. Mkuu wa mkoa ni mtumishi wa umma pase yani. Sasa mkitaka kumlebo tungekuwa tunaenda walau jeshi la polisi kidogo, kuna protocol ndefu ndefu. Lakini mkuu wa mkoa ni purely mwanasiasa, purely mtumishi wa umma. So tukawaambia sisi tunakwenda, na kama hamwamini mpigieni simu ama mturuhusu. Akitukatalia mlangoni kwake kwamba mimi sina appointment na nyinyi ama na ratiba nyingine ngumu, tutaondoka, wala hakuna ugomvi. Wakaturuhusu kutembea kidogo yule mmoja. Baadaye tukakutana magari ya polisi yamejaa yakiongozwa na afande OCD wa Nyamagana. Akasema hawa waende moja kwa moja Central Police. Nikamwambia mama, mimi ni kiongozi, Basi tuzungumze kidogo, unisikilize, halafu kama kuna la kushauri ushauri. Tena nikaguswa na begani. Nikasema sasa nitapata mkongoto. Na wenzangu tukasema okay sawa, tutii amri bila shuruti. Tukaenda kituo cha polisi. Nikamwambia mimi ningekuwa mimi ndio OCD, ningemsikiliza mmoja, nikamwambia wengine wakae nje kama mna wasiwasi, halafu wakaingia hata wawili kwa RC wakazungumza naye, na kama angeruhusu wengine waingie angeruhusu, lakini hatukupewa hiyo nafasi hata ya kuzungumza. Sasa baada ya hapo tukaingizwa ndani, tukaambiwa vua mikanda, kabidhi mali zako, kila kitu kikachukuliwa pale. Na katika kukabidhi mali zetu, tuna uzoefu na jeshi la polisi, hatujakamatwa kwa mara ya kwanza leo. Huwa tunapoteza mali zetu. Mtu anaposizi mali yake, kuna document ya kuandika ili anapotoka aichukue mali yake. Na kwa sababu jeshi la polisi alikamati tu hawa, pengine kuna watu wengine, ili kuwe na uhakika wa mteja anapo ama mwananchi anapokuwa chini ya usalama, mali zake ziwe salama pia, kwa maana ya kuwa na evidence ya kwamba mimi nimekabidhi simu ya 1,500,000, mimi nimekabidhi mkanda, mimi nimekabidhi fulani. Hilo na lenyewe ikawa shida sana kwa upande OCD. Na wengine ilifikia mpaka wakapigwa kwa kudai tu haki yao ya kukabidhi document ama mali zao kwa kufuata sheria inavyosema. Hawakukataa kuwekwa ndani.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.